Upande wa Young Africans Sports Club. Mtazamaji wa UhondoTV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremia, the best presenter wa UhondoTV. Taarifa na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana ndani ya UhondoTV, Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa UhondoTV, usahau kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo. Story kubwa ni kuelekea kwenye dabi ya watani wa jadi, dabi ya Kariakoo, Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa tarehe 25 mwezi wa 6 2025 katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Leo palikuwepo na michezo mikubwa kabisa, asilimia kubwa watu walikuwa wanatazama katika upande wa Simba, lakini pia katika upande wa Young Africans Sports Club ambavyo timu ya Yanga imefanikiwa kupata ushindi mnono kabisa katika siku kubwa ya leo, ambao Young Africans Sports Club walikuwa wanakaribisha walima zabibu kutokea Dodoma ambao ni Dodoma Jiji. Yanga imefanikiwa kupata ushindi wa goli 5-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Chama Clatous ambaye ametupia goli, Max Nzengeli na wengine ambao wamefunga, lakini pia Jean Chazaoa lile OG au goli la kujifunga. Kwa hiyo Young Africans Sports Club imepata ushindi wa goli 5-0. The same scenario katika upande wa Simba Sports Club, michezo miwili yote ambayo ilikuwa imesalia dhidi ya Ken Gold, Simba ilipata ushindi wa goli 5 leo katika siku kubwa leo dhidi ya Kagera Sugar na Super Nkurukumbi kutokea manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, japokuwa wote walikuwa shashuka Kagera Sugar pamoja na Ken Gold, lakini Simba imefanikiwa kupata ushindi wa goli 3, goli 1 na point 3 katika siku kubwa ya leo. Sasa kuelekea kwenye dabi, nafikiri Yanga imetuma kama ujumbe mzito kuelekea kwenye mchezo wa dabi, kwa sababu Yanga mchezo uliopita ilishinda goli 5 dhidi ya Tanzania Prisons kule Mbeya. Leo dhidi ya Dodoma Jiji visiwani Zanzibar imeshinda goli 5. Kwa hiyo unaona kwamba ni kama intention au ni kama tahadhari, caution kuelekea kwenye mchezo wa dabi Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hapa hii waga inawapa kama intention wachezaji wa timu husika kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata. Tunafahamu kwamba dabi ya Kariakoo ni dabi ambayo inakuwa na big moment kwa kiasi kubwa, dabi ambayo inakuwa na maandalizi kwa kiasi kubwa, dabi ambayo inahitaji timu ziweze kupambana, kuipambania thamani ya jezi ya timu husika, kujua kitu gani ambacho kinaweza katenga kwenye dabi, kwa sababu tunaamini kwamba timu ya Yanga imekuwa kama vile kwenye consistency au tunasema kwamba big consistency, ule mwendelezo mkubwa kufanya matukio mbalimbali ambayo yanaweza kaisaidia timu kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons goli 5 ni kama intention kuelekea mchezo wa dhidi ya Dodoma Jiji, namna ambavyo walishinda 5 dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao ulifuata ambao mchezo wa leo dhidi ya Dodoma Jiji imepata ushindi wa goli 5. Kwa hiyo itimizi kwamba unaona kwamba kuelekea kwenye dabi kutakuwepo na kama tahadhari kwa kiasi kubwa, sasa katika upande wa Simba ambavyo Simba mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons dhidi ya Ken Gold ilishinda goli 5, lakini pia ukachana na Ken Gold mchezo ambao leo amecheza na Kagera Sugar ushindi wa goli 1. Nafikiri ni kama wanachama na wapenzi wengi wa Simba Sports Club kama vile wamenyongonyeshwa na ule ushindi ambao wameupata dhidi ya Kagera Sugar, kwa sababu ukijaribu Kagera Sugar tayari ishashuka daraja, lakini pia Simba ambavyo inahitaji ubingwa na inabidi iwe na magoli mengi inashinda ushindi wa goli 1. Kwa hiyo it means kwamba the next game ambao utakuwa ni mchezo wa dabi Yanga na Simba, Simba kuna namna ambavyo inabidi wa prove watu kwamba kitu gani ambacho wanakihitaji. Cha kwanza ni kupata ushindi wa point 3 ambao tunasema kwamba 3 points ambazo Simba inabidi wazipate, na wakishazipata utaona kwamba hapo ndo watakuwa na asilimia 100 kuweza kuchukua ubingwa. Lakini Yanga itakuwa na big two advantage, watakuwa na faida mbili za kuweza kuchukua ubingwa msimu wa 2024-25. Cha kwanza wanahitaji point 3 dhidi ya Simba, zikishindikana point 3 basi point 1 ambao ni suluhu au sare namna yoyote, basi Young Africans Sports Club watakuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kuchukua ubingwa wa msimu wa 2024-25. Lakini pia Simba kuchukua ubingwa ni kitu ambacho kinawezekana, Yanga kuchukua ubingwa ni kitu ambacho kinawezekana. Kutochukua ubingwa katika pande zote mbili, I mean katika upande wa Yanga inawezekana, lakini pia katika upande wa Simba inawezekana. Kwa nini nasema inawezekana? Kwa sababu Simba kama ikipata ushindi wa point 3, maana kwamba Young Africans Sports Club haitakuwa na nafasi ya kuweza kuchukua ubingwa. Kama Yanga ikishinda mchezo huo ikapata point 3 au ikapata point 1, it means kwamba unaona kwamba Simba wanashindwa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo nafikiri ni kama msimu 2009, yani kuna ile misimu 2009 na 10, 2016 17, namna ambavyo yani sintofahamu ilikuwepo, yani katika ile comparative kwenye issue nzima ya yupi ambaye anaweza akawa bingwa katika upande wa Simba na upande wa Yanga. Kwa hiyo ni kama big battle ambao zimekuwepo, lakini Hii sasa ndio inaweza ikatuthibitishia kwamba ni ligi ambayo ina ushindani kwa kiasi kubwa katika pande zote mbili. Yaani maybe katika upande wa Simba, upande wa Yanga pia kwenye issue nzima ya kuwania ubingwa, yupi ambaye anaweza akawa bingwa. Lakini naamini kwamba Yanga ni moja kati ya timu ambayo ina management nzuri, ina wachezaji wazuri kuanzia kwenye eneo la goalkeeping, kuja kwenye eneo la fullback, kuja kwenye eneo la center back, kwenda kwenye eneo la midfielders, lakini kwenda kwenye eneo la final third ambapo hapo unakutana na forward, unakutana na striker wakina Mzize, watu wachezaji wazuri ambao wanaweza wakafanya big wonders kwenye dabi. Kile kitu ambacho kimekuwa kinatendeka kwenye dabi, unaona kwamba Young Africans Sports Club ina wachezaji wengi sana ambao wamecheza dabi nyingi, wakina Jonas Gerard Mkude, wakina Chama, yani wamecheza dabi wakiwa Simba, wamecheza dabi wakiwa Yanga. Lakini pia the same scenario katika upande wa Simba, wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, wana uzoefu mkubwa kwenye dabi, Mohamed Hussein pia, wakina Shomi Zewe, Shomari Kapombe, Manula pia ambao tumekuwa tunawazungumza, ambao wana uwezo mkubwa, ambao sasa wanajua kitu gani ambacho wanaweza kukifanya. Fabrice Samba Ngoma the same scenario kulingana na ule ubora ambao amekuwa anaufanya. Kwa hiyo unaona kwamba ni kama dabi ambayo inahitaji intention kwa kiasi kubwa katika pande zote mbili. Ni dabi ambayo inahitaji point 3 katika pande zote mbili. Ni dabi ambayo inahitaji mmoja akipata point moja anaweza akafanya akachukua ubingwa, anaweza akafanya wonders, anaweza akafanya maajabu. Kwa hiyo nafikiri maybe tusubirie kwamba ni kitu gani ambacho kitafanyika, kwa sababu ni mchezo ambao utachezwa tarehe 25 mwezi wa 6 2025 katika dimba la Estadio Benjamin Mkapa. Katika upande wa Yanga pia maandalizi ni mazuri kwa sababu Jonathan Kangarombo ameanza kuingia kwenye form. Watu wengi walikuwa wa respect kulingana na kile kitu ambacho amekionyesha, lakini mpaka sasa hivi amesha prove kwamba yeye ni mchezaji wa namna gani. Simba pia the same scenario, mtu kama Elie Mpanzu ambaye yupo kwenye peak performance, ambayo kuna namna ambavyo anaonesha ule ubora ambao amekuwa nao, unaona kwamba ni mchezaji ambaye yes ana deserve. Jean Chalawa ambaye ana goli 16 mpaka sasa hivi, kuna namna ambavyo inabidi u respect kile kitu ambacho anakifanya. Pia Clement Mzize ana goli 13, lazima u respect kile kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo nafikiri ni moja kati ya dabi ambayo itakuwa inafuatwa na watu wengi, lakini ni moja kati ya dabi ambayo itakuwa na big moments kwa kiasi kikubwa katika upande wa Simba na upande wa Yanga, kwa sababu ni dabi ambayo inaamua hatima ya bingwa wa msimu huu 2024-25, kwamba ni yupi ambaye anaweza akawa bingwa, ni yupi ambaye anaweza akachukua bingwa NBC Premier League. Lakini kwa michezo hii miwili ya mwisho NBC katika upande wa Yanga, ambavyo Yanga walicheza na Tanzania Prisons wakashinda goli 5, wakacheza na Dodoma Jiji wakashinda goli 5, Simba akacheza na Ken Gold akashinda goli 5, akacheza na Kagera Sugar goli 1. Ni kama case study fulani hivi ambayo imetuoneshea kwamba ni kipi ambacho kinaweza katendeka kwenye mchezo ambao unakuja dhidi ya Simba ambao itakuwa inakaribishwa na timu ya Yanga. Lakini pia ni kama makocha katika pande zote mbili, upande wa Yanga Miloud Hamdi, lakini pia upande wa Simba Fadlu Davids, ni kama wamekuwa na tahadhari, kwa sababu ukijaribu kuangalia michezo ya mwisho kabla ya dabi unaona kwamba Young Africans Sports Club kuna wachezaji ambao wamepumzika, wakina Diarra hatukuwaona, lakini wakina Ucha tukawaona, wakina Mdathi hatukuwaona. Simba pia the same scenario, wakina Mohamed Hussein, wakina Shomi Zewei, wakina Wanura, ni kama wachezaji ambao wamefichwa hivi ili kuweza kujiandaa kuelekea kwenye dabi ya Yanga na Simba, ili tuweze kujua kwamba ni yupi ambaye anaweza akawa bingwa. Kwa hiyo of course naweza nikasema kwamba maandalizi makubwa yanahitajika, lakini pia intention inahitajika, exposure, composure. Hapa sasa ndo namna ambavyo unaweza ukapata wale wataalamu wa saikolojia kwamba wachezaji inabidi wakae katika hali ya utulivu, waweze kuangalia namna gani ambavyo inaweza ikachezeka dabi ya watani wa jadi, dabi ya Kariakoo, I mean Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club. Hii ni UhondoTV, Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremia, the best presenter wa UhondoTV. Kikubwa ambacho na kushauri usahau kusubscribe, lakini pia endelea kule kushare na kucomment ili uweze kuwa mtoto wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo.